Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA imetoa mafunzo ya kuvitambua vifaa kinga vinavyofaa katika mapambano dhidi ya korona katika shule mbalimbali za sekondari na vyuo mkoani Ruvuma. Wataalam kutoka mamlaka hiyo wakiambatana na meneja wa TMDA Kanda ya Kusini wamesema wameamua kutoa elimu hiyo baada ya kubaini baadhi ya vifaa kinga vinasambazwa kwenye taasisi za elimu bila kupitia mamlaka husika. Zaidi huyo hapa Mawazo Mwaijengo.
Mafunzo hayo yaliyotolewa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA katika shule mbalimbali za mkoa wa Ruvuma yamekabiliwa na maswali mengi kutoka kwa walimu na wanafunzi wakitaka kupata uelewa zaidi.
Kukawa na viwanda vingi vimejitokeza kutengeneza sanitizer. Kwa hiyo kila mtu akawa amegeuza biashara na kuna sanitizer za aina tofauti tofauti, ukiachana na sanitizer ambazo moja kwa moja zinatoka kwenye idara ya afya yenyewe. Sasa nitaka kuuliza, je, nyinyi kama TMDA mmejiridhisha kukagua hizo sanitizer kwamba zina ubora ule unaohitajika?
Akijibu maswali hayo, meneja wa TMDA Kanda ya Kusini ameweka bayana vifaa vinavyofaa kwa matumizi.
Mwongozo wa Shirika la Afya Duniani linasema kwamba zile sanitizer ambazo ni alcohol based zinapaswa kuwa na asilimia 60 kwenda juu ya alcohol. Sasa kuna wengine tulikuta kwamba anadondosha ka alcohol kidogo, vingine anajaza glycerin nini nini, anawapa watu kwamba nimetengeneza sanitizer inazalishwa na fulani. Hizo tuliagiza kwamba ziondolewe katika soko na tunaendelea kuziondoa. Tunakushauri kwamba barakoa unapoitumia kila siku, kwa hiyo usiwe na moja, sawa? Angalau uwe nazo mbili au tatu, au kama unaweza kuwa nazo hata 10, sawa? Unapotumia hii leo, jioni unapoifua tumia ile nyingine. Kwa hiyo ziendelee katika mzunguko huo huo na utaratibu, na ikiwezekana zipatie hata namba kwamba hii ni namba 1 mpaka 10.
Wanafunzi wamesema elimu walioipata hapa itawafanya waongeze umakini, huku wakidai kuwa kabla ya elimu hiyo kutolewa walikuwa na hofu kubwa kutokana na vifaa tiba hivyo vya COVID-19 kutengenezwa na kila mtu.
Tulikuwa tunashindwa kujua kutofautisha. Sasa tulikuwa tunahisi kwamba labda hii itakuwa fake, lakini kwa kupitia elimu tuliopewa leo tunafahamu kwamba sasa hivi tulikuwa tunanunua sanitizer, tunaangalia ina alcohol ngapi. Sasa tunaweza tukajua kwamba hii alcohol iliyokuwepo kama ni zaidi ya ni chini ya 60 ni haifai kwa matumizi.
Kwa hiyo cha msingi ambacho tunahitaji kuongeza ni umakini wetu sisi wenyewe wanafunzi katika kujikinga na hiyo korona.
Kama jumuiya, kama taasisi, tumeipokea ile elimu na tunakwenda kuifanyia kazi ili kuweza kupambana zaidi na maambukizi haya.
Kutoka hapa manispaa ya Songea iliyopo ndani ya mkoa wa Ruvuma, mimi ni